Serikali mwachieni, mwachieni, mwachieni huru, hana hatia, amepigana kutafuta usajili, hata hivyo mmemnyima, muachieni, amefuata taratibu zote za usajili, mmekataa bila vigezo vya msingi. Mwachieni, hana hatia, Mbarikiwa wetu, tunapiga kelele. Tunajua tuko wakati ambao serikali yote ya Tanzania iko kiganjani pa mtu, na sisi pia tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwenda gerezani, tuko tayari pia hata kuuawa. Hii ngoma bado ni mbichi, hapa ndo kuna kucha. Amehukumiwa miaka 3 na siku 14 bila hatia. Gharama nyingi zimetoka kutafuta usajili, kuanzia wilayani mpaka Dodoma, Wizara ya Mambo ya Ndani. Amekwenda safari za kutosha, hata hivyo juhudi zake zimegonga mwamba. Muachieni Mbarikiwa, amekosa nini? Hana hatia.
Sana kwa kuwa tumekutana na mzee, tumemuona na tumefurahi sana. Si tunaamini kwa kumuona tu tunaendelea vizuri sana. Kutoka na neno gani?
Heri utende mema kwa kinyume cha sheria kuliko ukatenda mabaya kwa mujibu wa sheria.
Yeah, sema kwamba sheria yenyewe inaruhusu, yani kama mtu anataka kujivinjari akanywe pombe akafanya hivi
Inaruhusu,
Au kama pale kanisani, pale kanisani tufungue grocery.
inaruhusu, akafanye umalaya kanisani pale pakabadilisha ya yaani sio katoa ushu, kwa sababu kukutana tu na kumuona mzee hapa tumefurahi sana
kabisa, wanaweza karibia
Amen.
na tunajisikia kuendelea mbele.
sana
Yaani sisi ni watu ambao hata ukitutupa nyikani tuna uwezo wa kuendelea, ukitutupa porini bado tuna uwezo wa kuendelea.
kabisa. Ndio.
Kikubwa tu maneno yale ambayo yametufanya siku nyingi tukabadilika tabia zetu, tukabadilika maisha yetu, hayo yameshaingia damuni. Kwa hiyo hata namna ya kuyageuza tena ni ngumu kabisa. Kesho umesema tarehe 20 ngapi?
24 Jumanne.
24.
24 Jumanne.
Jumanne.
23 ni ya Dasifa.
Jumanne itakuwa Jumatatu.
24 ni ya baba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maisha mema hayaachwi. Dhambi inaachwa.
Inaachwa
Dhambi ni mbaya, inaweza kumtenga mtu na Mungu, lakini mambo mema yanamuunganisha mtu na Mungu.
na kabisa.
Na mtu na Mungu akishaunganishwa, ina maana tayari hao watu wamekuwa asili moja. Lakini dhambi inamtenganisha mtu na Mungu. Hivyo hatutamani kurudi kwenye dhambi na wala hatuwezi kurudi. Kwa mfano kama mimi siwezi kurudi, na yeyote yule atakayefanya maamuzi hapa ya dhati, unaambia
Mimi hapa
Mimi hapa.
mimi siwezi kurudi. Ukitutupa jaishi, ukitutupa mahali popote tutaishi.
na
Naam.
Kikubwa mzee pamoja na Mungu wake walitusaidia sana kuwa na akili ya kuweza kuishi mahali kiasi kwamba hata tukiwa jangwani, sijui huko wapi, tuna uwezo wa kufight na tukapendeza vizuri tu.
tunaishi ndio
Sio kwamba tutaishi vibaya, tutaishi vizuri kwa sababu tayari akili ishabadilishwa.
kabisa.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa Mapambano yanayozidi kuendelea katikati yetu, kila mtu anafanya ibada nyumbani kwake hapa, wawili watatu, kwa sababu Mungu anasema walipo wawili
Ndio. Amen. Ndio.
Wawili ameanzia wawili kabisa,
watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa hiyo tunaamini Mungu haamini katika 1000, anaamini katika wawili.
na wawili
Wakiwepo katikati hapo, basi mimi Mungu nipo.
niko katikati.
Ina maana mimi Mungu nitawashawishi hawa watu waendelee kufanya waendelee kuwa na tabia njema, waendelee kubadilisha maisha yao.
Amen.
Amen.
Hivyo sisi, mimi mwenyewe niko nyumbani pale, basi na watu ambao wamepanga pale, jioni lazima tufanye faragha,
Na tuongee
Ndio.
tukae kwamba watu wa Mungu, sasa
nyumba yetu tutaitunzaje?
Umeshindaje?
namna gani ya
Tujuliane hali.
Hali ya kazi, tunaangalia
Tunaangalia TV
huwa tunaweka TV ya tunaweka
TV
kama wengine wanavyoenda kuangalia mpira.
TV kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafungulia akaweka mpira akaweka hiki na hiki.
ila sisi tunachagua chaneli
Kwa hiyo tunaweka pale na sisi tunaweza tukamsikiliza Anthony Lusekelo, tukamsikiliza nani, lakini sisi tunachagua kwamba tutamsikiliza nani kulingana na mlengo tulionao.
Naam, naam
Hivyo basi Mungu awajalie sana na awasaidie sana katika mapambano yanayoendelea. Mimi kiujumla niko imara sana.
Sana.
Yaani
Tunakuona tu, usiseme hata kusema.
siyumbi, sianguki, niko hivi.
Ni kweli.
kabisa,
Ndio.
Yawezekana wao wakafanikisha kunivunja, wakafanikisha kunifanya lolote wanaoamua kunifanya wao, wakafanikisha kunifunga ama kuniharibu vibaya mwili wangu kulingana na mambo nitakayoweza kuyasimamia, kwa sababu mimi siwezi kuishi nje na maisha haya ya imani
ndio.
Ni kweli,
ninayoishi.
Amen.
ni sahihi sana.
Kulingana na ukiangalia hata kina Paulo, imewapasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Na dhiki nyingi,
Kwa hiyo hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi.
kumwaga damu,
Kwa hiyo hatutarahisisha dhambi itukalie sisi, na ndio maana maisha haya haijalishi ni ngo gani, tayari nishachanjia, yani iko damuni, sioni pa kuachia, sioni pa kupunguzia.
Hapana. Amen.
Machungu yatanikuta, nitalia sana, nikimaliza hapo mpya kabisa naendelea.
nainuka. Amen.
Kwa hiyo rafiki yangu wa karibu ni mtu yule ambaye atakayetenda wema na kujaribu kuishi kwa wema na kumthamini mtu mwingine.
Amen. Amen.
Hilo hatutaliacha hata siku moja. Na yeyote atakayeonewa basi tutapiga kelele kwamba fulani anaonewa, huyu anaonewa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mimi kama mtu wa Mungu nimepewa wajibu huo.
Tutapiga kelele, huyu ameonewa. Ndio. Naam.
Ndio.
Isaya 1:17 nishapewa wajibu huo.
Isaya 17 ndio.
Nimepewa wajibu katika Isaya 58:1,
Ndio.
Mmoja piga kelele, usiache,
nipige kelele tena nisiache.
Waambie watu
waambie watu usiache,
Hata wakinishushua nisiache.
usiache.
Hata wakiniambia unajifanya unaonekana sana mtandaoni nisiache.
usiache,
Usiache.
Hata wakiniambia una kihelehele nisiache.
Yaani paza sauti.
Hata ikwambia ingia magotini,
Na hata wakiniambia niingie magotini bado
Paza sauti,
usiache,
sio niombe, niwaambie watu
usiache. Makosa
waambie.
makosa yao.
yao.
sio waombee watu makosa yao.
Kwa hiyo mazingira yangu yako kwa mfumo kama huo. Wewe kama hautaki kunisikiliza, usiingie kwenye hiyo channel. Hiyo channel wataingia watu wanaohusika kusikiliza.
Naam, naam.
Amen.
Kwa hiyo mambo yako kama hivyo. Hiyo tarehe ni 24 tutakuja kwenye kesi tena ya mzee hapa. Mimi niseme Mungu awabariki watu wote mnaozidi kupiga kelele huko.
23 ni ya wanatuona nyani.
Wanatuona nyani ya
Wanatuona nyani.
wenye nguo hizi hapa. Kwa hiyo niseme yote katika yote, bado tutaendelea kumcha Bwana, na niwashukuru sana mnaoendelea kutuombea, kuwa pamoja nasi, kupiga kelele kwa ajili yetu. Mimi niseme tu Mungu awabariki sana.
Sana.
Kuna watu wengine hata msipige kelele alimadamu ndani yako kuna unafiki fulani, achana nayo. Yaani haina haja ya kupiga kelele kama kuna kitu kinakuuma. Mtu yule anayetakiwa kupiga kelele ni yule ambaye anajua huyu mtu kweli alikuwa ni wa mlengo wa Mungu.
Amen.
Lakini yule ambaye anaona alikuwa anapotea, yaani huyo achana naye, hata wala usijaribu kujipendekeza kusema mimi nawapenda sana, wala hata tutakushambulia.
Nyamaza.
Wewe endelea tu na mapambano yako.
Na amani ya Mungu iwe nawe kabisa.
Tena ikufunike na Mungu akukumbuke sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kate be.
Amefuata taratibu zote za usajili, mmekataa bila vigezo vya msingi. He, mwachieni, hana hatia. Mbarikiwa wetu, tunapiga kelele. Tunajua tuko wakati ambao serikali yote ya Tanzania iko kiganjani pa mtu, na sisi pia tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kwenda gerezani, tuko tayari pia hata kuuawa. Hii ngoma bado ni mbichi, hapa ndo kuna kucha. Amehukumiwa miaka 3 na siku Toka kutafuta usajili kuanzia wilayani mpaka Dodoma, Wizara ya Mambo ya Ndani, amekwenda safari za kutosha. Hata hivyo